Shit. Hivi kwa unacheza na hisia zangu Madodo? Kuna namna unanitafuta Madodo. Kuna mahali nataka tufike na tutafika. Hivi kwa unacheza na hisia zangu Madodo, kwa nini? Kwa nini wewe? Kuna namna nataka tufike na tutafikia huko. I swear. Aha. Ndio maana kila tukikubaliana tukutane kwa sababu mpya. Yote ya sababu ni Madodo. Hivi kwa nini Madodo? Kwa nini? Kwa nini ni wewe? Nitakuonyesha upande wangu wa pili.
Ehe. Habari dada.
Salama.
Sasa hapa.
Salama.
Nilikuwa namuita pande kwa Madodo.
Mm.
Hayupo.
Yupo.
Niitie.
Nilikuwa nakudanganya, hayupo.
Ameenda?
Hayupo, ulikuwa unasemaje?
Aya, kama hayupo nilikuwa nakuomba hivi akija mpe ujumbe. Sipendi kumnyima amani ndugu yangu. Samahani, naomba akija muelezee. Si umenielewa? Sipendi ndugu yangu ana amani muda wote yeye nani? Naomba akija mpe taarifa. Sitaki tena, samahani. Nasikia kwamba huko mtaani anasifika sana kwamba yeye ana mabavu ana nini. Sasa dada, muelekeze kama yeye chizi, mimi nimevurugwa.
Hivi wewe Madodo mwenyewe unamjua?
Simjui na sitaki kumjua.
Ungekuwa unamjua sidhani kama ungekuwa unaongea maneno kama hayo.
Na sihitaji kumjua, ila mpe taarifa zangu.
Yaani nakuonea huruma sana.
Huruma ni?
Ungekuwa unamjua alivyo hata usingekuwa unaongea hivyo.
Siwezi kumwogopa kwa sababu yeye sio Mungu. Mimi namwogopa Mungu wangu, sio Madodo.
Kiukweli naona unanichekesha.
Ha?
Yaani nahisi ukimwona hata usingekuwa unaongea maneno kama hayo.
Yaani ningeongea vizuri wala nisingenyamaza kwa sababu nina kitu kinaniuma. Ndugu yangu anamkosesha amani. Kwa hiyo nisingeweza kunyamaza dada. Amini hivyo. Mwambie atukome ile familia ikome. Yaani atajua kutoa sio wabaya. Tena akome akome akome.
Ah, sawa. Mtu wengine bwana.
Anko, anko.
Ndiyo. Ah, Samir.
Nipewa barua na anti Mwema nije nikugaie.
Yuko wapi?
Nimemwacha kule.
Ah, kwa msalimia.
Ah.
Hello. Mzima. Salama sijui. Hmm? Hmm? Nakumisi pia. Mimi unajua. Bado. Nimekaa tu hapa kwanza wewe. Hmm? Ah. Nitakuja sijali. Yaani hapa nilivyokumisi.
Ah, oya we.
Oa kama kaa.
Sasa.
Vipi, karibu mwanangu. Karibu.
Vipi mbona kama hivi mwanangu?
Fresh ni aje?
Kama mbona uko katika mudi fulani hivi ambayo eleweki yani. Umeletwa barua posa nini mwanangu? Kulikoni?
Somo jana.
Umeletwa posa na mwanangu asubuhi asubuhi. Umeletwa posa nini?
Ya posta. Bwana ni posta.
Unasema kuna ni yule kivurugi wako yule.
Wanasema ni mwingine kama sio mimi. Ni mimi.
Kwangu ulikuwa unalia?
Takuja kwa ajili yako. Ah, jamani. Yaani mimi nikikumbuka ile juzi, hata usingizi sipati. Mm. Ah, kweli?
Hamna. Unajua kuna muda kuna vitu napitia nashindwa kujizuia kaka. Kama vitu
Nini kaje mbona sijakuelewa. Leo kwanza hapo unajua toka nilivyokuja hapa. Mbona ghafla hivi?
jana kimuda hapo tumetoka kuangalia game ya Arsenal.
Eh.
Nimecheki pale nikasema ngoja niangalie mazingira kabisa msosi alafu niingie mageto.
Eh.
Sasa muda ambao naenda sokoni, huyu una dogo janja huyu wa mtaani hapa anaitwa Samir dogo, anapenda sana kucheza pool table.
Ndio.
Kaniita pale nikasimama, vipi dogo? Akaniambia bro, na ujumbe wako hapa. Kucheki mazingira pale kwa harusi nini, si unajua watu wengi barabarani. Kabidi bwana nicheki zaga nini, nikaingia mageto. Sasa nimetulia home mida fulani naangalia ujumbe ninachoandikiwa kaka, nakutana huo ujumbe.
Sema nakupole sana.
Ameondoka. Hajajali kuhusu mimi. Tuko naye sasa. Yaani najiona kama vile huu mwaka mzima nilikuwa tu kama natumika tu.
Unajua ni mwanangu? Nakuelewa sana jinsi hali ambayo unapitia nakuelewa.
Bado hujanielewa.
Ila mpaka kafikia tu kukuandikia ujumbe kwamba akakujuza kinachoendelea. Hii sio dhamira yake.
Kaka, so hivyo mimi hajawahi kunipenda. Yaani mwaka mzima ukweli ameshindwa kugundua hata kwa kidogo tu thamani yake kwangu.
Sema unajua ni mwanangu? Naelewa jinsi ambavyo unaumia. Na naelewa jinsi hichi haya maumivu ambayo yanakuumiza. Mimi yani siyachukulii poa kabisa.
Kaka, mimi hajawahi nipenda. Yaani unajua kati ya wanawake ambao nilikuwa na respect na heshima, mimi ni namba moja. Mwaka mzima nimemvumilia, kila siku ananipa story wazazi hivi, wazazi hivi, wazazi hivi, wazazi hivi.
Ila unajua ni mwanangu?
Still bado nipo hapo tu.
Unajua issue ni ya ghafla sana. Huwezi jua. Afu ni wazazi wake. Unajua yani kama imetokea hivi ghafla ghafla na kaamua kujulisha. Huwezi jua wazazi wake wamemwambia nini.
Yaani nikikumbuka ile siku yaani mpaka sipati usingizi. Yaani nikikumbuka ile siku hata sipati usingizi. Hata leo nitakuja kwa ajili yako. Mm. Nakupenda sana. Mm. Sawa, sawa, bye. Ah, nakupenda pia. Ah, sawa.
Na wewe ni issue tu ni mtoto wa kike, hizo ukapinga wazazi wake.
Kaka.
Na kwenye issue hapo umesema hakupendi. Asinge kujuza hivi maana issue na huwezi jua labda akarudi kwao usiku, kaambiwa bwana jiandae kesho unaondoka, atafanyaje? Sitaki kumlaumu moja kwa moja. Hata ingekuwa ni wewe. Issue wazazi ni wazazi, tuwezi ukakataa.
Eh.
Ushauri. Hapo mimi cha kushauri kaza mwanangu. Wanaume tuishi hivyo. Yaani sifikiri siji mtoto wa kike anakutoa machozi kama hivi natoka huko nakuja naomba ndio kwa mwanangu fulani nakuja kule na kwa siku kweli.
Kaka sio hivyo. Yaani hapo ulivyozungumzia Madodo umenifanya nikumbuke, unajua nimewaza sana, nimekaa nimefikiria. Madodo naye ni chanzo.
Unaelewa sana yusika vipi katika issue hiyo.
Kaka, Madodo ni chanzo.
Hebu sikia mwanzo. Unajua nini? Sisi wote ni mimi nafu mtoto wa kike. Hapa mtaani wani mtaani hapa. Mtaani hapa nyumba mbele pale katikati kushoto. Sisi ni wanaume.
Issue ngoja tuishi kiume.
Kaka, hamna. Hii haitoisha hivi. Kagusa sehemu ambayo ninaipenda zaidi na of course amejua kuniumiza.
Sawa, unajua issue.
Madodo atalipia kwa hili.
Najua mwanangu unaumia. Kwa mwanangu unataka kuniambia hapa mtaani kote hapa. Mtaani kote. Kwa hiyo umeona mimi peke yake tu.
Kaka, hii si swala la kuna wanawake wangapi hapa mtaani. Unanijua vizuri mimi. Mimi sio kitu cha kuumiza kichwa wanawake. Mimi wiki mwezi nishaachana. Hivi hujui kwa nini nimeweza kukaa naye mwaka mzima? Kaka, nimependa pale.
Sasa subiri ngoja nikupe mchongo.
Madodo inabidi alipie, ndio kitu ninachotaka kukisikia kwa sasa hivi. Ndio kitu pekee kinachonifanya niwe sawa. Unataka niwe sawa? Nataka Madodo alipie kwa hili.
Bwana plan. Madodo sana dada.
Yeah, naye.
Sasa kwa nini unaona maumivu ambayo amekupa, maumivu ya mimba ambayo alikupa? Sasa kumeza na Madodo. So Madodo naamini hatuto kumfanya chochote. So yule na maamuzi yetu. Kwa nini usimalizie kwa dada yake?
Ndio, inabidi tufanye kitu.
Sasa mchongo uko hivi. Wewe fanya vya kufanya hivyo unavyojua wewe. Ukishamaliza siku ambayo anakuja mtaani, tunamtekenya Madodo anakuja hapa mtaani. Anafika tu dada yake anatoka, unaona je?
Kwa nini inabidi tufanye kitu kaka? Tufanye hiyo. Itabidi alipie kaka.
Imeisha.
Nakubali.
Sikia kinyongo sasa.
Ndio. Oya, kama kaka.
Vipi?
Vipi umeweka?
Kama kaa. Mbona umechelewa kutokea mazingira?
Nipata dharura kidogo, si unaelewa tena.
Mm.
Nataka nije pale sasa, kuna mpango na niweke sawa, ila sio kesi, kuja tuende direct kwenye point unajua.
Mhm.
Kuna issue ambayo tulizungumzia kuhusu dogo Madodo.
Mm.
Yeah. Na hisi wazo lilikuwa ni wazo zuri sana.
Mm.
Leo bwana, mida fulani hivi nimeingia rojo kwa Baba Musa pale, nikapishana naye mlangoni.
Mm. Loji.
Kwanza mimi nimekuta dogo anatoka pale.
Yaani loji.
Yaani sielewi, sio biashara zetu.
Mbona kama na historia yake inaweza kutisha loji?
Oh, si wazi, hiyo sio biashara zetu. Sisi kikubwa mpango wetu utimie basi, umeona. Sijui alikuwa na muoni gani mle ndani.
Wewe dadisi dadisi hapo kuchunguza chunguza fulani hivi kama alikuwa na mchizi gani humo ndani?
Sikuwa na hilo wazo, maana mwenyewe na haraka zangu unajua tena. Ila dogo nilivyomwangalia hivi nimsindikiza kidogo kwa macho. Yaliyomo yangu, nahisi ile wazo wako zuri.
Kaka, ni masuala kutoka guest sijakaa, si unajua.
Ah kaka, kwani mimi pia nataka niweke kambi? Hii si kwa ajili tu kulipa kisasi kwa Madodo. Kwa mimi masuala sijui ya kujali, sijui alikuwa na nani, alikuwa na nini. So biashara yangu kabisa. Kweli ile wazo uliotoa ni wazo zuri.
Kwa hiyo
Inabidi tufanye kitu. Yeah.
sasa kitu nipataje mwanangu?
Namba afu nimesahau kumuomba, sijamuomba kabisa.
Sasa tunipataje? Si unajua mtoto wenyewe ndo kama hivi.
Sema sio kesi.
Mm.
Hapa nikikutana naye nitajua nini cha kufanya. Ila this point ambayo nimeipata hivi kidogo sasa hivi, najua kile kimeisha. Kikubwa tu ushirikiano hapo.
Unajua nini? Madodo.
Acha kwanza kuhusu Madodo. Issue ni mimi na wewe, Madodo hawezi akajua chochote kile. Issue ni mimi na wewe na inaishia hapa hapa kwetu.
Sasa namba.
Ah, alafu ni sawa. Unajua iko fast sana. Sijapata nafasi hata kumuongelesha chochote na namba sijachukua, ila sio kesi. Najua nikikutana naye kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa baridi.
Namba nitachukua.
Baridi. Umeona naye tu mtaani.
Pamoja mwanangu, usiniangushe mwanangu.
Haina namba usiwazi maisha hivi.
Fresh. Poa.